Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الفائزين. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kuja kutufunza ustaarabu. Tusiutarajie ustaarabu kinyume na kuwa nyuma ya mwalimu huyu, kinyume na kuyabeba na kuyakumbatia maelekezo ya mwalimu huyu ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, hakusema kwa matamanio ya nafsi zake isipokuwa ni kwa kuzingatia maelekezo ya Mola wake. Ndugu waumini, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, unamtosheleza mwanadamu kumuongoza, kumratibu katika kila kipengele. Uislamu umetoa maelekezo katika uchumi wetu, katika masuala ya kijamii, katika masuala ya kiafya, in all human life angles, katika maeneo yote ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kwa leo tutaishi darasa letu tunayaangalia maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Vipi Mtume aliweza kuishi na wake zake? Ni darasa muhimu linakujia likituanikia nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhalisia wa maisha yetu zama tulizo nazo. Naam, darasa letu linafunguliwa na aya maarufu. Ama ya kwanza, Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa, ninyi ni marehemu watarajiwa. Muda wa kurudi kwangu ukifika, muda wa kufa ukifika, msife isipokuwa mfe aliyekuwa ni nani? Ni Waislamu. Aya nyingine nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na kuweni wa kweli. Kwa kuimarisha utaratibu huu wa kumcha Mola wenu na kuwa wa kweli, ahadi juu ya watu hao ni kufanywa wepesi mambo yao, kutengenezewa mambo yao, kutengenekewa mambo yao. Tukimcha Mwenyezi Mungu na tukawa wa kweli, basi ni sababu ya mambo yetu kuwa vizuri. Mambo hayo yawe ya kiuchumi, kwa namna yoyote, mambo hayo yawe mahusiano yetu katika ndoa baina ya mke na nani na mume. Tutarajie mambo yetu kuwa mazuri kwenye ndoa endapo tukaimarisha nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Ndugu zanguni, kwa hilo anasema Bwana Mtume swalla sallam, idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Enyi wanawake, enyi mawalii wenye mamlaka ya kuozesha, enyi waolewa, ikitokezea akapiga hodi mtu ndani ya majumba yenu kwa ajili ya kuwaposa, ikitokezea ninyi mawalii akaja mtu akabisha hodi kwa ajili ya kumuoa binti yenu, msimsukume huyo binti, bali lindeni imani yake, mpelekeni mikono salama.
Mume anayestahili kupewa nafasi, enyi wanawake, mume anayefaa kumpa moyo wako, mume anayestahili kuja kuwa dereva wa moyo wako maishani mwako. Ni lazima mume huyu umpime kwa vitu vingapi? Viwili. Dini yake iwe nzuri, yani awe vizuri kwenye dini. Kwa nini? Dini ya mke iko chini ya nani? Ya mume. Ukiolewa na mume mwenye dini, tukiwaozesha waume wenye dini, ndio salama ya dini ya mabinti zetu. Lakini jambo la pili, jiridhishe tabia yake. Tabia ya mwanamke iko mikononi mwa nani? Mwa mume. Mume akiwa mwema na wewe utakuwa mwema. Mume akipoteza virutubisho vya wema, usitarajie mwanadada na wewe utakuwa mwema. Haya maisha tunayoona kwenye nyumba, watu wameoana ndoa ya Kiislamu, walikuwa na matarajio makubwa sana, lakini siku zinavyozidi kwenda matarajio yote yanaondoka. Shida nini? Kuna maneno wanasema waungwana, muungwana ukianguka usiangalie ulipoangukia, bali uangalie ulipojikwaa. Rudi nyuma, uondoe vizuizi, safari iendelee. Darasa letu hewani ni maisha Bwana Mtume sallam na wakeze. Alikuwa na wake takriban 11, lakini hatuwezi tukakosa kumtaja namba 1 Bi Khadija. Hatuwezi kumwacha kumtaja Aisha. Zainab naye anasema na mimi nitajeni. Hafsa binti Umar anasema na mimi nimo. Bisauda, Maimuna, haya kina Umu Salama wapo, wamejaa tele. Sasa kwa kuiangalia maisha haya, cha kwanza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, kwanza kabisa huyu mume mwenyewe alistahili kuitwa mume. Alivaa kiatu namba 10 na mguu namba ngapi? Namba 10. Leo kuna baadhi ya waume wamevaa viatu namba 10, lakini ukiwaangalia haswa miguu yao namba 2, yani hawatoshi kwa maneno mengine. Unaona eh? Kwa hivyo huyu alistahili, alistahiki, alitosha uchamungu wa hali ya juu, lakini na ubora wake wa tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, upo juu kitabia wewe. Aliweza kutosha nafasi ya kuwa mume kwenye ndoa. Yeye ndio sterling wa movie hii, yeye ndio kiongozi wa taasisi hii. Alikuwa vizuri kwenye uchamungu na tabia. Kwa nini alibeba virutubisho hivi vya uchamungu na tabia? Alikuwa anakwenda kuwa msimamizi wa familia, msimamizi wa wake zake. Wake waje mikono salama. Mikono salama kwenu wanawake mnaokwenda kuolewa ni kwa mume mwenye dini na mwenye tabia nzuri. Wale wote wanawake mnaolia na ndoa mzielewi zinawatesa, angalieni hivi viwango hivi mlivizingatia. Usianze kulalamika na matokeo, urudi kwenye chanzo. Kuna maneno yanasema mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana wewe ni sababu ya kuyaharibu maisha yako ya ndoa. Ulikosa kuyasikia maagizo haya. Anapowajieni mtu wa kuwaoa, sharti mjiridhishe. Sio anavalia mkanda kiunoni, kaka ananichanganya, na atakuchanganya sana ukome maishani. Unaacha maneno ya Mtume za sallam, unaacha maelekezo ya Mola wako alokuumba. Salama yako mwanamke ni mume mwenye dini, ni mume mwenye tabia nzuri. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waumini, dini ya kiongozi inasomeka, tabia ya kiongozi inasomeka.
Basi atarajie kheri muongozwa. Alivuma, watu wakawa wanamuita, sio anajiita, watu wanamuita Aswadiqu Al-Amin, msema kweli mwaminifu. Mke anahitaji mme mkweli. Katika maisha yako mke unahitaji mme mwaminifu. Mume asokuwa mkweli si rafiki kuwa dereva wa moyo wako. Mume aliyepoteza uaminifu si rafiki kuwa dereva wa moyo wako. Vipi unampa usukano? Ndugu zanguni, CV hii ya ukweli na uaminifu imembeba hata yeye kustahili kuonekana anatosha kuwa mume katika macho ya Bi Khadija, mwanamke mwenzenu. Aliweza kumwajiri katika miongoni mwa misafara ya biashara kabla hata ya kujulikana kama atakuwa mume. Alionyesha uaminifu wa hali ya juu na ukweli, akaleta faida kubwa kutoka Sham, faida ambayo ilivunja rekodi kwa wale waliowahi kumletea faida. Tunapata funzo hapa kwamba kumbe mikono salama ni mume mwaminifu. Bi Khadija hakuichezea fursa. Bi Khadija hakuitupa fursa, akaichangamkia. Kaona kabisa huyu anafaa kuwa dereva wa moyo wangu, huyu nikabidhi kwake hisia zangu, nitakuwa mikono salama. Mwanamke mwenzenu kaichangamkia fursa. Fursa unaitafuta. Kuna mahala inakutafuta, lakini mara nyingi itafute. Bi Khadija kaitafuta fursa, hakusubiri fursa ya kutafutwa. Kumbe hata ninyi wanawake mna nafasi. Ukimwona mwanamume amekaa vizuri anasomeka, jitoe, mwambie nimekupenda, nataka unipose, unioe. Wala usio na wasiwasi kwamba sasa akinikatalia si nitaonekana nimejibebisha. Mbona sisi tunajibebisha kwenu? Tupo tunaokubaliwa na wengine mnatukataa. Ndio utaratibu wa maisha. Lakini huyu ni mwanamke wa mwanzo akajitoa baada ya kujiridhisha, huyu atakuwa ni mume sahihi. Tukumbuke Khadija hii ilikuwa sio ndoa yake ya kwanza. Alishapata kuolewa ndoa nyingine, lakini hakuwa nayo kwa wakati huo tena. Kwa hiyo anaingia ndoa ya pili, hakufanya kosa. Sasa anachagua mume sahihi. Kufanya kosa ni kosa na kurudia kosa ni kuongeza kosa. Haya ndio maneno ya kitaalamu. Achaneni na maneno ya Uswahilini eti kufanya kosa sio kosa. No, kufanya kosa ni kosa na kurudia kosa ni kuongeza kosa. Allah atufahamishe tusiwe miongoni mwa wenye kuchezea dini. Hisia za mapenzi zitaleleka kwa wanandoa kwa mume mkweli mwaminifu. Ukibahatika kuolewa na mume mkweli mwaminifu, huyu atakutunzia hisia. Tambueni kuna wanawake leo kwenye ndoa wamejeruhiwa, wameangukia mikononi mwa waume sio wa kweli, sio waaminifu. Wamebakia kutabasamu usoni, lakini mioyo inavuja nini? Inavuja damu na hawana hamu. Ushakuwa na vitoto vitatu tena kwa operation, na uenda hata kizazi umeondolewa. Sasa hata ukiachwa utaolewa na nani wewe? Inabidi ubaki pale unatabasamu, lakini moyo unavuja damu. Mume sifa zote mbovu mbovu ndio zimeshehena. Wanawake wanalia sana kwenye ndoa. Naam. Hisia zitaleleka kwa mume mwenye dini, mwenye tabia, atayajua mahitaji yako. Ukija kwenye ndoa atajua namna ya kukulea. Yeye mwenyewe kwa kuwa na uwezo wa kujilea, huyu ndio anaweza pia kakulea na wewe. Lakini kama mume hawezi kujilea, atakulea wewe? Hawezi kulea. Kama mume anateketea na mipira, hawezi kujilea huyo, atakuwa mume sahihi kwenye ndoa huyo? Hawezi kuwa mume sahihi. Natambua mwalimu, wanawake wengi mnalia kwenye majumba, hamjapata waume sahihi. Yawezekana mume akapata mke, lakini wanawake wengi hamjapata waume kwenye majumba. Huu ndio ukweli. Au inawezekana mke akapata mume, lakini baadhi ya waume hawajapata wake, wana vituko, wana fotokopi za mtaani, ili mradi aliyekula kala, mradi kushiba, funika kombe mwana haramu apite, ili mradi.
Na nyinyi mpo kwenye ndoa? Karibuni sana darasani. Tunahitaji kubeba virutubisho sahihi. Umma wa Kiislamu unahitaji kujifunza katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Wakati naendelea kufungua mafaili, inatosha na wewe mdau wetu, hebu iangalie ndoa yako na mumeo, inakidhi viwango, imetimiza vigezo, au unasukuma siku unasubiri kufa ili mradi? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kama msimamizi, mwangalizi wa familia. Alitenga muda wa kuisimamia familia. Allah anasema kwenye Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nabiyyi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe nabii, anza kwanza kuingiza dini kwa mkeo, mpe malezi mke, simama nyuma ya mkeo kwa dini yake, mjenge mkeo kimaadili, mke avae hijabu, mke aijaze imani, ili mke huyu aje kukupa ushirikiano katika kukitengeneza kizazi ndani ya nyumba. Aya inaanza, anaambiwa mume aanze kumlea mke, ampe dini mke. Akifanikiwa kumlea mke, mke ukikaa vizuri, dini yako iko vizuri, basi ndio anaambiwa wabanatika, ndio upate mdomo wa kuwapa malezi mabinti. Kina mama mliolewa, msitegemee mabinti wataheshimu hijabu wakati ninyi kina mama mvai hijabu. Kwa hivyo aya hii inatufundisha mume yote anayefanikiwa katika kusimamia familia ni yule anayepata ushirikiano kutoka kwa mke. Mke, beba dini, uwe mshirika mwenza katika hii safari ya kwenda akhera, mkono kwa mkono mpaka peponi. Naam, mume bora anahitaji mke bora. Mume bora, mke bora, hawa ndio watakuwa na uhakika kupata kizazi bora. Tusitarajie kupata bidhaa bora ikiwa mitambo mibovu. Wazazi tusahau kupata watoto wenye maadili ikiwa sisi wenyewe hayo maadili hatuna. Kwa aya hii Allah anamwambia Mtume sallam, anza kumpa malezi ya dini mke wako, muingizie dini mke wako. Ukishafanikiwa level ya mke, hatua ya pili, wabanatika, na binti. Kwa nini? Binti hatoweza kubeba athari ya dini ikiwa mama asomeki. Al-ummu madrasatul ula, wanasema wenye kusema kwamba mwanamke ndio mwalimu namba ngapi? Namba moja. Binti atasoma hijabu kwa mama. Mama ukiwa madhubuti katika stara, utamfanya binti naye awe madhubuti. Lakini mama ukipoteza madhubuti, unapoteza usimamizi. Wewe ndio msemaji, ndio mwangalizi. Muda mwingi watoto wapo mikononi mwako. Je, wewe ni mikono salama? Ewe mwanamama, popote ulipo duniani, wewe ni mikono salama? Ni kweli unatosha kuwa mama au fotokopi? Ni huyo binti yako unayemuona anategemea uimara kutoka kwako. Unasomeka? Unatosha wewe kuwa mama bora? Naam, tunaendelea ndugu zangu. Kwa hivyo tunaona katika dini tuanze ngazi ya familia ili tutengeneze timu itakayosimamia malezi ya watoto. Maisha ya Mtume na wake zake ni darasa tosha kwetu sisi waumini. Ndoa zetu zisimamishe Uislamu. Ndoa yangu na ndoa yako isimamishe Uislamu. Ndoa za mitume zimesimamisha nini? Uislamu. Naam. Iangalie ndoa ya Nabiiullah Ibrahimu alayhi salam na mke wake Hajra na Sara kwa upande mwingine. Ndoa ya Ibrahimu na Hajra imemtengeneza Ismail. Ismail amekuwa sababu ya tukio zima la watu kwenda Hija. Ndoa hii imesimamisha Uislamu. Ndoa ya mzee Imrani na mke wake imemleta Mariam. Hata alipokuja kuwa baba mlezi msimamizi Zakaria hakupata tabu. Ndoa imeusimamisha Uislamu. Wamechomoka watoto wenye maadili wakina Ismail, hata walipotakiwa kuchinjwa walikubali. Ndoa bora inasimamisha Uislamu, imemuibua mtoto mwenye maadili Mariam, mwanamke mwenzenu huyo. Naona mpaka anafikia bale hajui tendo la ndoa, amehifadhika. Wako wapi kina Mariam leo? Ujanja mwingi mbele kiza. Nyie mabinti, rudini hayo maneno, ujanja mwingi mbele kiza. Ndege mjanja ajiandae kunaswa na tundu bovu. Acheni machepele. Muungwana ukiambiwa ambilizika. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo maisha ya mtume na wake zake yalitafsiri Qur'ani na Sunna kivitendo. Na ndio maana alipoulizwa Bi Aisha radhiallahu anha, vipi kuhusu tabia ya mtume? Aisha anafunguka kwa mdomo mpana, anawajibu maswahaba, khulquhu khulqul Qur'an. Msipate tabu kuniuliza mimi nikiwa msemaji wake ndani, naishi naye kitanda kimoja, tunaamka tunajuana kama matandu na ukoko. Tabia yake namna mnavyoiona Qur'ani ndiyo mtume jinsi alivyo. Ikiwa Qur'ani imekataza kusema uongo, mtume si muongo. Ikiwa Qur'ani inatangaza uaminifu, mtume namba moja. Ikiwa Qur'ani inataka watu wawe wa kweli, mtume mkweli namba moja. Ikiwa Qur'ani imekataza uzinzi, mtume hayupo. Yaani kila kilichoamrishwa yeye ndiyo anakitekeleza kwa maneno na nini na vitendo. Kwa hivyo msemaji ndani amepewa nafasi atoe siri ya yule anayemsemea. Vipi? Kwa mfano mwanamama wewe uulizwe, vipi tabia ya mmeo? Hivi mme wako yukoje? Hebu tupe kiwango chake cha dini. Hebu msemee mmeo. Unaweza ukamsemea leo? Upewe nafasi. Si ajabu utasema tu, shabiki kweli la mipira hilo. Shabiki la mipira linakaa kwenye vijiwe vya kahawa, mzigo wa kuleta matumizi ndani nalibeba mpaka zigo limenishinda, hana mapenzi, mtemi, utajaza hivi. Lakini msemaji huyu anamsemea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba tabia ya mtume mnavyo, yani ni Qur'ani ilivyo ndivyo alivyo yeye. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tabia zetu ziambatane na Qur'ani. Tutakuwa tayari kina mama? Allah atukubali, Allah atuchague. Naam. Kwa hivyo karibuni darasani. Karibuni darasani. Popote ulipo duniani, tunakufikia, tuongezeane virutubisho. Bado umma wa Kiislamu una deni kubwa la kupokea fungu la kimaarifa, hususan katika swala zima la mahusiano. Tunamwangalia mtume na mahusiano yake ndani ya ndoa, maisha ya mtume na wake zake, maisha ya mtume na wake zake ni maisha yaliyotafsiri Qur'ani kwa maneno na vitendo. Msemaji anathibitisha. Naam, Allah anazidi kurekodi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amur ahlaka biswala wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali. Ewe mume, iamrishe familia yako ifanye ibada na wewe mwenyewe ukiwa mfano. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaamrisha familia ifanye ibada na yeye mwenyewe akiwa mfano. Mume bora, maisha bora ya ndoa ni maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Anawaamrisha ibada na yeye mwenyewe ndio mfano. Ni wanaume wangapi leo wana program za kuamrisha familia ibada? Ni wanaume wangapi wanatenga muda wa kukaa na familia? Wanaume wangapi tuna deni kwenye familia, tunatenga muda tukae na familia, tusome Qur'ani, tufanye shura, tujadili yenye kujadiliwa, ili safari yetu ya kwenda akhera iwe nyepesi. Kina mama mnasemaje? Hao wanaume wanaonekana kwenye majumba? Hebu zungumzeni Zanzibar hapa, mnaonaje?
Mnapata haki ya kutengewa muda mkajadili mambo ya akhera. Hebu kumbuka mara ngapi mnakaa na mme mnasoma Qur'an. Eti kina mama au na huko hamna? Huku nyisi Maka ndogo Zanzibar. Au ilikuwa zamani? Maana juzi napita na kwenda Nungwi kufanya muhadhara na kina mama, napita njiani saa 10:10 ile, huwezi amini watu wamejaa kwenye ma TV, waume makundi kwa makundi wanaangalia nini? Mpira. Wengine mpaka magharibi inafika, hata darasani msikitini wahudhuriaji hamna. Unyonge gani umekuta huo? Hawa wanafaa kuwa waume hawa? Photocopy. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Kwa hivyo maisha ya mtume na wake zake, mtume anaambiwa awaamrishe familia ibada na mwenyewe mstari wa mbele. Kwa kweli laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, bila shaka tunao mfano wa kuiga kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waumini wenzangu, darasa tosha, tuishi na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiangalie nyumba yetu mimi na wewe. Ni kweli tunaitendea haki taasisi ya familia? Mtume aliyatosha maisha ya ndoa, cha Mungu wa hali ya juu na maadili. Wenzetu waliungana katika ndoa, walioana Kiislamu na waliweza kuishi Kiislamu. Tofauti na sisi tunaoana Kiislamu, lakini maisha ya Uislamu kwenye majumba shida. Majumba yametawaliwa na mitaarabu, misizoni, miziki. Kiziangalia nyumba za Waislamu hata ratiba ya dini haipo. Sasa hizi nyumba gani hizi? Nyumba zinachachafwa na mawakala wa ibilisi, masizoni, mataarabu, kidole juu, kidole juu. Kidole juu cha nini wewe? Kitakuwa kidole chini motoni siku ya Kiyama. Kina mama, hali mbaya sana katika majumba. Wenzetu walifanikiwa, lakini walioona Kiislamu hawakuweza kuishi kikafiri. Kuna maneno yanasema mwiba unapoingia ndipo unapoishi na muda wa kutoka ndipo unapotokea. Yawezekana mwiba ukaingia mguuni ukaja ukautoa kwenye pua. Kama tumeingia kwenye maisha ya ndoa kidini, salama yetu tuishi kidini. Huu ndio Uislamu. Naam, twashindwa kuishi Kiislamu. Leo wanandoa tumebakia kuwa kama waigizaji. Tulitamanishana wakati wa kuchumbiana, kila mmoja alimdhania vizuri mwenza wake, lakini baada ya kuja kwenye ndoa hali haziko hivyo. Usemaye ndiye na usemaye ndiye siye. Sasa maisha gani? What kind of life is this? Haya maisha gani haya? Maisha gani ya kisanii haya? Haikuwa ndoa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani? Na wake zake. Lakini tukimsachi Mtume katika mahusiano, kwa hakika aliweza kuitafsiri Qur'an na Sunna kivitendo. Naam. Qala Allah Ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Allah anamwagiza Mtume sallam atutangazie kwamba enyi wanaume, kaeni na wake kwa wema. Kaeni na wake kwa wema. Wema. Kaeni na wake kwa kuwahurumia. Msikae na wake kiutemi. Msije mkawa kama askari na mtuhumiwa kwenye majumba. Kaeni na wake kirafiki. Mke anahitaji urafiki wa kutosha kwa mume. Mwanamke mwenzenu anasimulia, mpokezi wa hadithi huyu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora katika ninyi ni mbora kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa familia yangu. Maneno haya anaendelea kuyakazia tena Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahlihi, hakika ya Muislamu aliyekamilika haswa kiimani ni yule mbora wenu kitabia na ana mahusiano mazuri na nani? Na familia yake. Mwanamume aliye bora kiimani ni yule mwenye tabia nzuri na anaishi vizuri na nani? Na familia yake. Huyo katika kipimo cha wanaume bora katika dini, huyo ni mwanamume bora. Je, kina mama mnao hao bora? Enyi wanaume wenzangu, sisi ni wabora kwa familia zetu? Tuna mahusiano mazuri, miamala mizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba ili mke awe na hisia za kumpenda mume anahitaji mume rafiki. Ndoa is a love destination, ni kituo cha mapenzi. Ndani ya kituo hicho mke anayekuja ana hamu ya kukutana na wema wa kutosha, ana hamu ya kukutana na urafiki, ana hamu ya kukutana na huruma. Mke ahurumiwe huyo. Katika hatua mbalimbali za maisha, akiwa mjamzito, akiwa anaumwa, akiwa ananyonyesha, anahitaji huruma mke. Ndoa ni kituo, hebu kiweze kutoa matunda haya: wema, urafiki, huruma ndani ya kituo hiki. Mtume anathibitisha hayo, alikuwa akiwasaidia wake zake baadhi ya kazi ndogo ndogo. Anautafsiri Uislamu kwa vitendo. Maisha ya Mtume na wake zake yaliutafsiri Uislamu kwa maneno na vitendo. Ndugu waumini, mwanamke ni kama ndege. Ndege anaporuka anakunjua mbawa zake, tena anaganda angani kwa madaha. Huwa anatamani kutua katika tawi lenye kunesa, ikimaanisha mwanamke tawi rafiki kwake ni mme mwenye mahaba, mume rafiki. Mume rafiki atakufanya ufurahie maamuzi yako, utafurahia kuolewa kwako, wakati wanawake wenzako wanajuta kilichowatuma waolewe, na uwezekano wa kutoka hawawezi. Washaingia kwenye tope, wamezama mwili mpaka kichwa. Wengine wanafurahia maisha ya ndoa. Mke anahitaji mume rafiki. Haya ndio maisha ya Bwana Mtume za sallam. Mtume anatufunza taasisi ya ndoa ndio pekee inaweza kumpa mwanadamu utulivu. Utulivu huu utamwezesha mwanadamu kuziendea fursa mbalimbali, akienda kwenye uchumi, akienda kwenye mambo yoyote, anakuwa hewani kwa sababu tayari ametulizwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Miongoni mwa alama dalili zenye kumtambulisha Mwenyezi Mungu yupo ni kule kutuumbia sisi wanaume, kutuumbia wanawake kutokana na nafsi zetu, ili tupate kutulizana. Lakini ili tutulizane, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ametupandikizia hisia za mapenzi na kuhurumiana ili zidhamini utulivu. Mapenzi na huruma yatadhamini utulivu katika maisha ya ndoa. Kama wanandoa mtaona mmeoana alafu utulivu hamna, sababu ni kwamba ndani ya nyumba hakuna mapenzi, hakuna huruma tena. Haiwezi kupatikanika huruma mpaka yawepo mapenzi. Na ndio maana hata kwenye ndoa tunaambiwa fankihu ma taba lakum minan nisai, waoeni wanawake mnaowapenda, waoeni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Oa mtu unayempenda. Enyi wanawake, olewa na mme unayempenda, sio kaolewa ukaanza kusema sura yake kama analia, sikumuona vizuri. Na ndio maana huwa mnaulizwa, Rehema binti Makame, labbaika, umekubali kuolewa na Salum Hamadi? Nimekubali. Manake unamjua Salum Hamadi wewe? Unamjua? Mshamchunguza dini yake, tabia yake, mpaka unasema nimekubali. Leo unalia, simuelewi elewi. Ulizingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume kwamba lazima mtu mumchunguze, mjiridhishe.
Leo unavuna mbegu uliopanda. Karibuni. Maisha ya Mtume na wake zake yaliweza kuibua hisia, moyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na tukajalia tukapandikiza hisia za mapenzi. Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi ni nguvu inayojikita katika moyo, inatengeneza hisia. Hisia hizo zinakupelekea wewe kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa huduma, kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa kushiriki vizuri tendo la ndoa, kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa namna yoyote ile ndani. Yaani unakuwa na hamasa, unakuwa na hamasa. Hisia hizi ndio mtaji wa mke na mume kuishi pamoja. Tatizo kubwa sisi Waislamu, ndoa zetu tunaunganisha miili, tumeusahau moyo. Kwa hiyo hatujasoma vizuri darasani kujua vitu gani ukifanya utaulea moyo wa mwenzio, utamsisimua hisia, kadhalika utaamsha hisia. Kila mwanandoa jioni ni sehemu ya mdau. Kila siku fikiria vitu gani ufanye umfurahishe mwenzio na vitu gani usifanye usimkwaze mwenzio. Mtaji huu ni muhimu sana uimarishwe kwenye nyumba. Kuna vitu vinatakiwa viheshimiwe na vidumishwe. Uwe ndio utaratibu wa wanandoa ili waweze kuleana miili. Ili waweze kuleana miili, kwanza utangulie moyo. Sasa moyo usiposhikana, tutabakia kwenye nyumba nyingi leo. Nyumba zilizokuwa nyingi, watu wamebakiza miili katika majumba, lakini mioyo haipo. Na ndiyo maana ndoa nyingi kila zinavyozidi kuongeza umri, wanandoa wanajikuta wanakuwa kama sumaku na mbao. Yaani hata nguvu za mvutano hamna. Hata ukiweka pamoja, mume kushika unatamani mwambie sogea huko. Huna hisia. Mwili umekufa, umepoteza virutubisho. Tukiwa kama washauri na saha, wadau katika tasnia ya mahusiano, hebu tutangulie kuunganisha moyo kabla ya kuunganisha nini? Mwili. Waliounganisha miili majumbani wanalia. Unaishi na mtu unaona kabisa hana hisia na mimi. Hakuna maumivu makali kama kuishi na mtu asiyekupenda. Fanya unachokifanya, jipure, jirembe, pika chakula vizuri, hata kusifiwa hamna. Mnasemaje, moyo unakufa au ufi? Nakufa. Popo unasubiri kufa tu. Siku ya ndoa ulisindikizwa sherehe, mbwembwe nyingi. Kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea. Uliagwa, kumbe unaenda kwenye tanuri la mkaa. Pole. Ungejua. Naam, tupo darasani tunaangalia maisha ya Mtume sasa na nani na wake zake. Matembezi ya pamoja. Mtume sallam alikuwa akilea hisia kwa kudumisha matembezi ya pamoja. Zipo nukuu za yeye kukimbiza, hata kukimbizana na nani? Na Aisha, wanakimbizana na kushinda unishindi. Hivi ndio vitu vinanogesha, vinaamsha hisia. Matembezi ya pamoja yanaimarisha urafiki, yanaondoa gap la kuogopana. Urafiki ukiimarika, hata mume akiwa mbali unatamani umpigie simu, jamani baby, kama uko mbali naomba urudi, ukuta unataka kunifunika mie. Kumbe unaogopa ule upweke, una hamu. Leo wangapi mnapiga simu kuwaita waume warudi? Na bora hata lichelewe tu huko. Maana hata akirudi hata hujiinui kitu. Maneno mazuri hamna, kurai. Maisha ya Mtume na wake zake ni michezo kwenda mbele. Mtume anasema michezo ipo michezo mingi watu wanacheza. Kuna kulenga shabaha, kuna kukimbia na farasi, lakini kuna mtu kucheza na nani? Na mkewe. Akasifia mwalimu huyu, mchezo mtamu ni mtu kucheza na mkewe. Aya, wangapi wanaume tunacheza na wake zetu majumbani? Ewe mwanandoa, ewe mwanadada, hebu lete kumbukumbu mara ya mwisho ya wewe kucheza na mmeo. Unafikiria? Unafikiria hiyo siku? Na uenda hujaiona? Naam. Maisha ndio haya maisha, michezo inaleta faraja, Inaimarisha urafiki. Michezo, uchume moyo. Miongoni mwa maeneo ya kuuvuna moyo wa mwenza wako ni kucheza cheza naye. Mnajenga, mnaimarisha, mnaibua hisia, mnamshiana hisia, mnasisimuana, mkakimbizana kidali, mara umeingia huko hapo unikute, mara umeingia huko, mnacheza cheza, jambo ambalo wanandoa wengi utamaduni huu hawana. Mama mmoja pale anasema, da baba, hayo ndio nayasikia kwako. Pole we, wenzio wanapata raha ila wewe mume anakupa karaha. Maisha ya ndoa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nani? Na wake zake. Mzaa sana. Tunaona Mtume alikuwa anakaa na Aisha, na Bi Aisha anamwambia, mimi nakujua ukasirika. Unanijuaje? Naam. Ukikasirika wewe mke wangu Aisha, wewe unaapa kwa jina la Mola wa nani? Wa Ibrahim. Na ukifurahi unaapa kwa jina la Mola wa nani? Wa Muhammad. Kaambia, ka umenijuaje? Kweli umenijuaje? Kuanzia leo nitaapa kwa jina lako. Haya ni maisha, mume anamjua mke na mke anamjua nani? Anamjua mume. Maisha ya masiara ndio maisha ya wanandoa. Tunao maisha hayo Zanzibar, Makandogo. Haya maisha tunayo kwenye majumba au yamebakia kwenye vitabu? Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ausemee moyo wake. Maisha ya Mtume na wake zake ni kutenga muda. Mtume alikuwa anatenga muda, anakaa na wake zake. Ni suna mume atenge nini? Muda. Mke unapenda upate mume akutengee muda, mkae mpige story, utoe taarifa za nyumba. Leo mume wangu Abdulaziz kaniudhi hiki, nakwambia jirani yangu mara hiki, kapita dada mmoja kavaa gauni imekaa kama katuni. Basi unachanganya changanya tu maneno, wala tu usemeseme. Wataalamu wa mawasiliano wanasema mwanamke kwa kutwa anazungumza maneno takriban 250,000, lakini sisi wanaume tunazungumza nusu ya maneno yenu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda useme ili afanye nini? Yatoke. Haya, wanawake wangapi mnatengewa muda na waume zenu? Mume mwenyewe anachomoka 11 anarudi saa 6 za usiku. Kisha maliza miaka kwenye mipira huko, akija pale kama zigo. Hii maisha Mtume na wake zake yalitafsiri Qur'ani na nini? Na Sunna. Mjali mke, umpe thamani. Mtume ametafsiri Qur'ani na Sunna kivitendo. Alishirikisha wake zake katika mambo ya familia. Hata pale palipohitaji ushauri, Mtume alishuka chini na kuchukua ushauri kwa nani? Kwa wake zake. Ni katika ule mkataba Hudaibia, baada ya kufunga mkataba wa mambo manane baina ya upande wa Waislamu na Makureishi, Mtume sallam aliwaamuru maswahaba wafanye zile ibada za kiumra. Baada ya kushindikana watakuja mwakani wanyoe, wafanye nini, wachinje nini. Lakini wale maswahaba walivyoona ule mkataba unawaminya wao, wakamgomea Mtume. Mtume akarudi ndani katika mmoja wa wake zake alikuwa naye katika hilo zoezi. Mke wangu nimewaamrisha maswahaba wamenigomea, nafanyaje? Akamwambia, nenda kazungumze kwa lugha ya vitendo, kaanze wewe kunyoa na wao watanyoa. Ushauri wa mke umenusuru dini. Mke naye ni mtu muhimu kwenye maisha. Leo wanaume wengi wanathamini wanawake. Mwanamke anapewa nafasi ya kutoa mchango? Hamna. Unamwambia mume wangu, hiyo shughuli unayofanya utoki, utoboi. Hamna, mimi mwanamume. Haya, tuonege huo wanaume. Anaenda kafeli. Haya, vipi huo wanaume? Bahati mbaya ndio kamaliza hapo. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake ni ushirika wa kuheshimiana. Mke naye ni sehemu, Mtume anatufundisha mke ni mshirika katika hii safari ya kuelekea akhera, apewe nafasi ya kushauri, jambo ambalo ndoa zetu hazitafsiri maisha ya Mtume na nani na wake zake. Ndugu zangu, yapo mengi ya kuzungumza, lakini tutayapunguza kiasi kiasi. Maisha ya Mtume na wake zake ni maisha ya kupongezana, kusifiana, ni maisha ya ucheshi, maisha ya story, ni maisha ya kuletana zawadi, ni maisha ya kuambiana na kupenda. Ndio maisha ya mke na mume hayo. Katika Sunna ya Abu Daudi, kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu Aishata Wa yamusu lisanaha. Mtume alikuwa na utamaduni wa kumbusubusu mkewe Aisha na kumnyonya nini? Ulimi wake. Ndivyo hivyo imekuja hadithi. Kubusu ni katika suna. Haya ndio maisha ya Mtume na wake zake. Leo wengi midomo kama ina matege. Midomo kama imeparalyze. Shida inakuja hapo. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake ni maisha ya furaha, maisha ya kirafiki. Mtume alijitahidi kuwalisha wake zake maeneo matatu. Maanake aliwapa maneno mazuri masikioni, aliwalisha chakula matumboni, na aliwalisha vizuri ibada ya baba na nani na mama. Aliweza kutosha kila eneo maisha ya Mtume na wake zake. Ukimsearch Mtume katika ndoa ya Mathna, yeye aliongeza kwa maslahi ya dini. Tofauti na sisi tunaongeza wake kwa maslahi ya kukomoana. Au umemchoka huyu mke tayari kisha sura kama analia, ndio unaongeza mpya. Tena uongezaji wenyewe unakwenda kumdhalilisha mke wako huyu kwa huyo mwanamke mpya. Nakwambia mimi nakuongeza wewe mke wangu kama gogo linasubiri kuchomwa mkaa, alijitingishi na hivi, utanangwa. Sasa huyo mke mdogo naye anayekuja kwenye ndoa, huyu mume kakosa adabu na yeye anataka kuja, zile aibu zako anaanza kukuchapia. Yapo hayapo? Yapo. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake hakukuwa na dalili kwamba eti akitaka kuongeza mke mpya amponde mke alotangulia. Ujinga huo hamna. Naona ni uadilifu kwenda mbele. Tujifunze kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Ndugu zanguni, tuwajifunze wake zake, wakina Aisha, wakina Hadija, wakina Sauda, wakina Maimuna, wakina Umu Salama, wakina Zainab, wakina Hafsa. Maisha mazuri kabisa. Angalia maisha ya Mtume na Bi Hadija. Hadija amemliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kuingia kwenye Uislamu, wa kwanza kutoa mali zake kwa ajili ya nini? Ya dini. Ni Hadija aliyepeleka chakula mapangoni. Hata alipofariki Hadija, baadaye Mtume alioa wake wengi. Alipokuwa anakaa na wake zake wakina Aisha, wakina Zainab wanaongea, lakini Mtume alinukuliwa akimtaja taja sana nani? Hadija. Hadija. Jamani Hadija, hadi Aisha wivu ukamchukua. Akamwambia uchoki kukitaja hicho kizeze chako. Mbia naam. Huyu rekodi yake mimi sisahau. Huyu alikuwa mwema, alikuwa wa kwanza kusilimu. Huyu alikuwa kunikubali mimi kunifuata. Aliweka mali yake chini, alafu hakuninyanyasa. Sio wanawake baadhi yao akishakuwa na vijihela kidogo, akianza kuhudumia nyumba, basi dunia nzima itajua. Nakwambia nalisha. Lakini hakuwa hivyo. Bi Hadija alinyamaza, mambo yakaenda vizuri. Nini tunajifunza? Okay, kwa maisha ya sasa, kwa mahusiano yanayoendelea, ni wanawake wangapi ikitokezea umefariki mume akaoa wake wengine, anaweza kukutaja mbele ya wake wengine wapya? Una lipi la kuja kutajwa? Hebu kumbuka hata jamaa moja tu ulouvuna moyo wa mume, unasema huyu ni kifa lazima atanitaja. Hebu jishaue kidogo. Siri yako eh? Maisha ya Mtume na nani? Na wake zake hadi raha. Jamani, maisha ya Mtume na wake zake raha sio raha. Ni darasa tosha la sisi kujifunza. Hebu tuchukue maalumati haya. Naam, tunamuona Aisha kwa upande wake ni mwanamke aliyehifadhi hadithi mbalimbali. Chukueni elimu kwa kijianamke hiki, kijitoto hiki. Ora, ni mke ambaye ana elimu. Tofauti na wanawake wanakuta kaolewa, lakini yeye anajua mitaarabu. Domo lake kama jamani, mapenzi yananitatiza. Wewe utafute vitu vya kukutatiza. Ona, hivyo ndo baadhi ya wanawake walivyo. Ni wanawake wangapi wanahifadhi Qur'ani? Ni wanawake wangapi wanatosha kuusomesha umma, uthibitishe kwamba wewe ni mke wa shekhe ndani ya nyumba, mke wa kiongozi wa dini wewe. Ni wanawake wangapi wameolewa na viongozi wa dini ndio wanaongoza kwa watoa udhu viongozi hao wa dini. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake ni darasa tosha kabisa. Na mke alokuwa mwema ni yule anayempa ushirikiano mume. Ikafika mahala Mtume anatangaza ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Dunia yote ni starehe, Tamu ya starehe ya dunia ni kupata mke mwema, na yeye amepata wake wema. Na ninyi kina mama, Mungu awajalie muwe wake wema kwa waume zenu. Ninyi ambao hamjaolewa mabinti, Mungu awajalie mjihifadhi, mjitunze, muwasikize wazee wenu, mje mwende salama, mje muwe wake wema. Historia ya Mariamu ije irudie kwenu mabinti ninyi wa Kiislamu. Naam, hakuna mzazi anayependa kuona mwanawe anaharibikiwa. Kila mzazi anahamu kuona mwanawe anafanya nini? Anafanikiwa. Lakini dunia imechafuka. Wakati wazazi wanalea, ibilisi anabomoa. Jukumu letu Waislamu kuimarisha miundombinu ya kimalezi, miundombinu ya kimahusiano katika taasisi ya familia, ili tunusuru kizazi, tuwazalishe akina Mariamu, ndoa zetu ziwalete akina Mariamu. Kina Mariamu ibukeni, Uislamu uonekane kwenu. Ni mwanamke mwenzenu katangazwa kwenye dini, alistahili kulishwa vyakula vya wapi? Vya peponi, kwa sababu alijihifadhi, alijitunza, hadi anafikia utu uzima hajui mume. Historia hii iwarudieni ninyi mabinti wa ungwana. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maneno gani uambiwe ya kuingia kwenye akili? Haya ndio maneno haya, inna ahsana alhadithi kitab Allah, hakika mazungumzo yalikuwa mazuri ni maneno ya nani? Ya Allah. Mungu anaruhusu masikio yaingize rutuba, usiingize takataka. Hebu yaangalie masikio yako kama mfereji, peleka mbolea kwenye moyo. Mungu ana ukiambiwa ambilizika, ukikanywa kanyika, ukionywa onyeka. Kuna sababu ya kuleta ujanja mwingi. Ujanja mwingi mbele kiza. Na siku zote ndege mjanja mwisho wake ananaswa na tundu bovu. Maisha ya Mtume na wake zake ni maisha ya kutafsiri. Kwa hiyo tukimalizia tu muhadhara wetu, wakati Mtume anatangaza ndoa ndio starehe namba 1, na kupitia maisha yake yeye na wake zake aliuthibitisha ulimwengu kwamba ndoa ni starehe namba ngapi? Namba 1. Ni nyumba ya Bwana Mtume swalla sallam, wanawake walishindana kuonekana machoni mwa mume. Ni nyumba ya Bwana Mtume swalla sallam, wanawake walikuwa watiifu, kila wakiambiwa kitu sami'na wa ata'na, wanasikia. Hata pale waliporekodiwa kuleta kidogo kumsumbua Mtume kwenye asali, walipokanywa yakaisha. Hata pale walipokaa kikao kuonyesha kwamba Mtume, vipi, mbona hatupati dunia, watu wanaishi vizuri, wanakula vizuri, sisi maisha yetu haya. Wakakanywa maisha ya Mtume kufanya dawa, mkimkubali Mtume na nyumba ya akhera tulieni, wakakanyika wakatulia. Hii ni kuonesha kwamba maisha ya Mtume na wake zake ni kwamba mume alikuwa mume kwa wake ambao ni watiifu. Ili na sisi waume tupate starehe ya dunia, tunahitaji wake watiifu, tunahitaji wake wenye kutazamika. Maisha ya Mtume na wake zake, Mtume alikuwa ni mume kwa wake ambao waaminifu. Waaminifu. Hata ilipotokea kashfa Bi Aisha kutangazwa kwamba amefanya nini? Amezini, baada ya katika moja msafara ya vita vita alibakia nyuma mwokota viatu na mnyama, alafu Aisha alienda kujisaidia akatoka na muona akampakia wakati msafara umeenda mbele. Wanaingia kwenye mji, watu wakaanza kusema kwamba sio bure, paka na panya wakai pamoja, wakaanza kusambaza uzushi. Lakini Qur'ani ilikuja kufanya nini? Kumsafisha kwamba si kweli. Ni kuonyesha maisha ya Mtume na wake zake ni maisha ya uaminifu wa hali ya juu. Hebu tuyaombe sisi maisha haya yawe ni maisha ya hali ya juu. Mwanamama uliopo katika muhadhara, hebu yaangalie maisha yako kwa mumeo, ndivyo unafanana na wake wa Mtume kwa mume. Enyi wanaume wenzangu mnaosikia muhadhara huu na wajieni kutoka hapa Zanzibar, viwanja vya Muungani huku Kisauni jirani, hebu kila mmoja tafsiri, angalia maisha yako na mkeo. Wewe ni mme bora? Wewe mwanamume mwenzangu, wewe ni mme bora? Historia ya maisha ya Mtume na wake zake hii hapa mezani. Je, kwako wewe inaweza ikajirejea? Inapata nafasi historia hii? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Bila shaka tuna mfano wa kuiga kwa Bwana Mtume swalla sallam. Mtihani wetu leo, hali halisi ya maisha yetu katika ndoa. Ndoa nyingi zimezeeka, ndoa nyingi zimefubaa, Ndoa nyingi zimepauka, tunasubiri kufa tu. Hatuhitaji kuishi maisha hayo. Hebu tuyachague maisha mazuri. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mimi ni mwalimu wenu Dimoso, ni mshauri nasaha kutoka mkoa wa Morogoro, nikiwa katika ziara ujaji wangu wa Zanzibar. Nilipata mwaliko kwenye jitimai. Mashallah, jitimai imeenda vizuri na nimepita pita kufanya salamu baadhi ya misikiti hapa Zanzibar. Ijumaa nimepata fursa kuongea na umma wa waumini katika msikiti kwa Sheikh Uthman Maalim hapo kwa Mchina, na ninaendelea na darasa mbalimbali misikiti mbalimbali na redio zote hapa. Nishaanza redio Salamu, nimekuja redio Adhana, na Jumanne namalizia redio Nuru kumtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa hivyo nawakaribisheni ili tuweze kushauriana, kuulizana, lakini kutanuana. We have to broaden our understanding, tutanue uelewa. Namba yangu ya WhatsApp ni 0715 719 215. Namba yetu ya WhatsApp hiyo 0715 719 215. Karibuni, tunasoma ndoa kupitia WhatsApp, tunasoma ndoa kupitia YouTube. Kwa namba hiyo unaniandika tu Mwalimu Dimoso. Hebu itamkeni Mwalimu. YouTube unaandika hivyo unanikuta. Ukienda Facebook unanikuta, ukienda Instagram na 0715 naam 719 215. Tualikane popote pale tunafika sisi, popote pale dunia. The world is like an egg. I'm approachable. I can be invited. I respond. Naitika popote pale. Mawasiliano ndio hayo, tutafutane, tualikane. Kama watu wanaalikana kwa sababu ya show za miziki, kwa nini tusialikane kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume swalla sallam? Umma una kilio kikubwa katika masuala ya mahusiano. Dunia leo inalizwa na vitu vitatu: uchumi ni gogoro, afya ni gogoro, na mahusiano nayo ni gogoro. Tunahitaji sasa kubeba virutubisho ili tuweze kujinasua kwenye changamoto hizi tatu duniani. Tuitane, tukaribishane, tualikane. Mwalimu Dimoso kutoka Tanzania. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.